Tukijaribu kupanua hizi barabara, let us think about kufanya bypasses in each and every urban center. Speaker, jana kama vile nilivyosema, Mheshimiwa Lusena hapa, watu walikufa tena pale Bukembe. So we must be able to do something to save our lives. Cha mwisho, to quieten the hearts of these families, naomba vile vitengo vya uchunguzi, as we tell our drivers to be careful, na sisi pia kuwa careful. Wacha huyo dereva ambaye alikuwa na lile gari, unataka kumwona akichukua plea kotini, because that is how we quieten these families. Mwisho, wachungaji, I leave here with the message you have said. We are united here in grief. Mchungaji alisema an attack on one of us is an attack on all of us. Sasa nawaomba sisi wote watu wetu, kama vile tumesimama hapa to show united in grief, let us also be united in politics, in development matters, and in supporting this government, because we have no two ways about it. Asante sana na mbarikiwe.
Ndi ndugu yangu Didmus, karibu.
Asante sana Mheshimiwa Dan Wanyama, Spika ambaye ametuongoza sisi wote pamoja na gavana wetu, familia ambazo zimepoteza wapendwa wao na wananchi wote, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza mimi nasema pole kwa familia hizi kwa kupoteza wapendwa wenu kwa majanga ya barabara. Mimi nimepita hapo nikikuja hapa nikaona hiyo mahali iko stage ambayo magari inasimama ikichukua na yuko kwa kona ambako unaifikia ndio hiyo stage ionekane. So I think that is the first problem. The second thing, hiyo barabara, hiyo kona is too steep. Kama ingewezekana mwenye ako na hiyo shamba karibu na hiyo kona auzie serikali hata kama ni half an acre, alafu hiyo barabara inyoroshwe ipitie ndani so that we can redesign that section ndio watu wasikuwe wanakufa. That is the problem. Number two, ile ambayo ni ya muhimu sana. Mimi mbunge wa Kimilili, Mheshimiwa Spika, unajua mimi Kimilili na huyu investor hapa Webuye East pamoja na Dan tuko na pesa ya KURA ambayo tunapatiwa kutengeneza barabara za town. Mimi niko tayari, Mr. Speaker, to write to you ili ile mgao yangu ya KURA ya karibu shilingi milioni 80, I can see that money kwa hii budget ya mwaka huu, ndio KURA warekebisha hiyo barabara isije kuua watu yetu. The death of these people must make us sacrifice. We must commit a sacrifice. Yule mwenye anasimamia design ya KeNHA Kenya ni kijana mtachoni hapa anaitwa Engineer Fuko. Engineer Fuko must redesign that section. And like I have said, I am ready to cede my share of KURA so that we can sort out that problem, because today we are burying these people. Tomorrow they can be our relatives, you can be even yourself, so we must sort out this problem. Kitu ya mwisho, Daktari Wagnigina, mimi nakushukuru sana. Umekuwa hapa, umesema hii hospitali ya Webuye hamuna CT scan. Na gavana amefanya commitment kwamba anaenda kuleta CT scan in the next very few weeks. Mimi I am not sure, kwa sababu kama hakuna CT scan kwa hii hospitali, I am not sure wale watu ambao ulitibu kwa discharge kama wako na another problem that can only be seen by doing a CT scan. I will suggest that wale wagonjwa wote warudishwe, wapelekwe mahali kuna CT scan, ifanyiwe CT scan so that if they are given a clean bill of health, we know they are not sick, they are okay, ndio wasikuje kuhangaika tena siku nyingine pale ya kesho.
Jambo yangu ya mwisho, watu ya Bungoma, mimi sina maneno mengi. Mungu awabariki, awapatie maisha marefu, awapatie afya mzuri, ndio tukikaa tupendane, tushirikiane, sababu Bungoma hii yetu ni yetu. Mungu awabariki sana. Wera Chikhabi.
Honorable Catherine.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa familia zetu ambao wameathirika siku ya leo kuwapoteza wapendwa wao, Spika wangu wa National Assembly, wabunge wenzangu, maseneta ambao mko hapa, wabunge wa County Assembly na wenzangu wote ambao tumekuja kushirikiana katika hili janga na wananchi wote, Bwana asifiwe. Ningependa kuchukua nafasi hii kwa njia ya kipambi yangu kama mama kwa familia ambazo zimeathirika. Tumepoteza vijana wadogo, tumepoteza kina mama wadogo na tumepoteza wazazi ambao wameacha watoto wachanga sana. Sio rahisi kama familia, najua wakati huu sisi tumejumuika hapa na tukiwaacha peke yenu, nyinyi ndio mtakuwa mnabeba wa mziba. Kwa njia ya kipekee tena niwaambie pole, halikukuwa rahisi. Vile mwenzangu alisema hapa, alikuwa yanasikia haya kwa TV na kwingine, lakini mara hii, safari hii imefika kwetu nyumbani. Tukue wote waangalifu, kwa sababu janga linapotokea haujui litapata njia gani na litapata kina nani. Leo limetupata sisi, na kama viongozi ni wakati mzuri sisi tukae chini tusemezane, ni nini ambacho tutafanya kupunguza haya maneno. Mwenzangu amesema hapa, Mheshimiwa Didmus, asante sana kwa sababu najua unaketi kwa committee ya transport. Vile amesema hiyo barabara need to be redesigned. Lazima tuweke bumps, lazima tuweke hizo ramps. Gari linapofika hapo liende mwendo wa polepole. Na madereva wetu ni waombe tafadhali, Kenya nzima, sio hapa Bungoma peke yake, kwa sababu tunapoendesha magari kuna black spots ambazo zimeandikwa. Hii Malaha area ikuwe listed among the black spots, ili kwa sababu madereva wanapofika hapo wajue hii ni black spot, alafu you have to slow down ndio upite hapo. Tutapunguza haya majanga. Kwa daktari wetu ambao wako kwa hospitali, mumetusaidia sana, na kama hamungekuwa, najua tungepoteza wengi, lakini kwa sababu mlikuwa kidete, mkasimama imara, mkatuponyeshea maisha ya wale wamebaki. Najua kuna mama wawili huko ambao wako ni wajawazito. Kama kuna jambo lolote ambalo linahitajika, kama mama ningependa kusema tuwa transfer in case there'll be any complication, because we can't afford to lose two lives anymore. We just want to stop there so that we heal the rest that are still in hospital. Kwa hayo mengi na machache, leo sio siku ya siasa, ni siku ya kuomboleza, na tunaomboleza na familia zetu. Mungu akawabariki wote. Asante.
Amen. Chairman NGO, umekuja kama tunamalizia. I just want to give you 2 minutes because I know wewe unajua what 2 minutes mean.
Dan Wanyama, our Lord Bishops wenye wamesimamia matanga ya wenda zake, familia zenye zimepoteza wapendwa wao, Right Honorable Speaker wetu wa National Assembly Mheshimiwa Moses Masika Wetang'ula, Mheshimiwa Governor, Deputy Governor, wabunge, waombolezaji, pewa dakika 2 pia kwa niaba yangu na kwa niaba ya familia yangu and of course kwa niaba hata ya watu ya Bumula, sijaona mjumbe hapa.
I want to extend my heartfelt condolences to the family. Imeandikwa katika Ayubu ya kwamba siku zetu zote wanadamu ambao tuko ulimwenguni huu zimehesabiwa, miezi yetu imehesabiwa na mipaka yetu imeshawekwa. So there you have no powers to extend even a single day kwa maisha yako. But when it happens through such a tragic accident, Mheshimiwa Speaker, they say an accident does not just, that either human beings are wrong, or the method, the material used is wrong, or an investigation has to be done. Na tukipata ajali tena mara ya pili, inaonyesha we are either ignorance or it's just negligence. Ikitendeka mara ya tatu, inaonyesha sisi ni wajinga. Nataka kushukuru Mheshimiwa because nakumbuka wenye walikuwa kule Marakarututi about 17 that Kalonzo Musyoka. We really struggled even to raise a million. But wewe na rafiki yako Rais wa Jamhuri ya Kenya mumesimama na familia hii. Mimi naomba ya kwamba viongozi ambao tuko hapa, as I've said, hao wapendwa wamepoteza wapendwa wao. We come here to mourn. We come here to stand with our family. But more importantly, as leaders, in our respect, to provide a solution. It will look very tena same speeches kwa ajili ya maisha, tutakuwa tumesahau kazi yetu. Lakini babu kumwofu naola okundi baserangana kamafumo nechingabo nesile nyola bu speak with one basore malisi bita khubera nakawulile mundu mulyango omurebe oli yaya ngosi nolaba norurana kalabuli nayukhililakho ana nokhaliwo ta welaba wechikhabi.
Asante sana. Nataka kumleta jirani yangu investor ambaye alisimamia kuwa MC wakati wa Harambee, na mimi kwa sababu tumeathiriwa wote nikawa MC siku ya leo, hata kama tuko katika eneo la Webuye Mashariki.
Asante sana Mheshimiwa Dan. Asante sana Mheshimiwa Dan. Familia zote ambazo zimepoteza wapendwa wao, our spiritual fathers ambao wako hapa, my friend Mheshimiwa Speaker and my boss Mheshimiwa Governor, wabunge wote ambao wako hapa, Mheshimiwa Senator na watu wa Webuye, Bwana asifiwe. God is good. Kwanza pia mimi nitaka kuchukua nafasi hii kuambia familia zote ambazo zimepoteza wapendao pole sana. Nimesikiza hapa Bishop akitoa ushuhuda ya kwamba amepoteza watu wa sita, na imekuwa uchungu sana. Lakini ukisoma Biblia kitabu cha Job, Job alipoteza familia, akapoteza mali, lakini he could find reason to thank God. Nataka niambie familia, mmepoteza watu wenu, Lakini the God that we serve will stand with you, will be with you. Kuna familia hapa, Speaker, ya watoto ambao the only breadwinner ambao walikuwa nayo alikuwa mama wao, na huyo mama pia alipotea kwa hiyo ajali. I want to assure our watoto that lazima mwende shule, lazima muendelee kwenda shule na maisha yenu lazima iendelee, sababu our bishops watakuambia ukiomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, wale watu wa Waswa mtulie, Waswa wako hapa, si namna hiyo? Sawa sawa, mtulie, Waswa wako hapa. Mimi nataka kuambia mabishops ya kwamba hata ukiomba kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna siku Mungu atatoka mbinguni na akuja hapa duniani. Mungu anapitia kwa viongozi kama investor ku make sure kwamba yale ambayo anataka inasonga mbele. That's why, Speaker, mimi kama mbunge Webuye East, zile familia 9 ambazo zinatoka Webuye East na zimepoteza watu wao, kama kuna mtoto ambaye anaenda shule, tumeweka aside 500,000 kutoka kwa CDF ya Webuye East kupeleka watoto shule, because it's our duty and responsibility to stand with this family. Mheshimiwa Speaker, wale asubuhi DG Director General wa KeNHA amenipigia simu akaniambia ametuma Engineer Fuko and the whole team wakuje waangalie barabara yetu, wa redesign na weke bumps vile ambavyo sisi tumesema. Lakini Mheshimiwa Speaker, hata wakidesign this road require adequate budget ili ipanuliwe. That's why sisi pia tunaunga rais anaposema ya kwamba we need a national infrastructure fund, na hiyo pesa ikipatikana pia ikuje hapa itusaidie kupanua hii barabara ya kwetu hii. Lakini pia Speaker, hata tukipanua hii barabara, ile malori ambayo inatoka kule Lwakhakha, hiyo malori ifai ipitie kwa hii barabara yetu hii. Wacha iende Chwele, iende Bungoma, alafu ndio ishike main road ikienda Nairobi. Kama enforcement team itashinda kufanya hiyo, sisi watu wa Webuye na huyu Dan tutaungana pamoja to make sure hiyo malori inarudi kwa barabara yao, isipite hapa Webuye hapa hivi, sababu imeua watu wetu wengi sana. And we are saying enough is enough. Wale ambao wameenda waache wakuwe mwisho, na sisi tuweze kupanga mambo kwenda mbele. Mheshimiwa Spika, mimi nataka nikuombe, sababu wewe saa hii ni namba 3 katika nchi ya Kenya, na tuko hapa na gavana wetu. If there's something we can do before we go to the next election kwa watu Webuye hapa, ni ku make sure kwamba we are equipping hiyo hospitali yetu ya Webuye, sababu Bungoma tunaenda kujenga referral level 6 huko. Bungoma tuko na Life Care huko. The only facility hudumia watu wa Kakamega ni Webuye Referral Hospital. Mheshimiwa Speaker, let's equip this facility ili iweze kuhudumia watu wa hii dunia kwetu hii. Na wewe Kufera, so umesema hii ni legacy regime. Sasa kama kuna legacy, weka hapa ICU, weka hapa CT scan, hii hospitali ifanyie watu wetu kazi. Cha mwisho, Mswahili anasema ule ambaye anasimama na wewe wakati wa shida ndio rafiki. Mheshimiwa Spika, wewe na rais mmeonyesha ya kwamba indeed you are our friends. Nyinyi mmeonyesha kwamba nyinyi ni marafiki zetu wakati wa shida, na nyinyi ni watu wetu. Kuna wakora wengine ambao tukiwa kwa raha wanatembea na sisi, lakini tukipata shida hawaonekani. Hao watu ndio sisi tunawaambia siku ya leo, shetani afanye nini? Shetani afanye nini? Rafiki yetu ni Moses Masika Wetang'ula. Rafiki yetu ni William Samoei nani? Mtapatia huyo two term? Mtampatia two term? Na mtaombea huyu Moses Masika Wetang'ula maombi? Mtampatia maombi? Na huyu Kufela mtampa Kufela huko mbele. Na huyu investor, huyu investor, huyu investor, huyu investor. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you so much, Dan.
Asante Senator, karibu.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Governor, wabunge walio hapa, kanisa ongoza ibada ya siku ya leo, familia tangulia. Mimi nimefika hapa kwa niaba yangu na familia yangu kusema pole, kwa sababu ni janga nzito kupoteza wapendwa kama hawa. Fanyika, nilikuwa na mzito sana. Mheshimiwa Spika, katika Biblia kulikuwa na mama shujaa alikuwa anaitwa Dibora. Dibora kwenye Biblia alisimama kwa pengo kwa ajili ya watu wake. Na mimi naomba viongozi ambao tuko hapa tusiwe wa kuungana sana wakati wa majonzi, na wakati wa kazi na wakati wa furaha hatuonani macho kwa macho. Hawa watu, Mheshimiwa Spika, kuchanga kuleta viongozi hawa pamoja, kuwashika na kuwafunga mkanda wenzetu waliopoteza. Lakini mimi kama senator, Mheshimiwa Spika, kila mwaka hata mwezi unaokuja wa June kule Senate tutapitisha fedha ambazo zitakuja Bungoma kwa kazi ya maendeleo. Ningeomba ma MCA ambao mko hapa, katika bajeti ambayo mnaenda kutengeneza ya Bungoma, kize vizuri, kwa sababu isiwe tunamtuma Mheshimiwa Spika Weta kufanya kazi ambayo inaweza fanyika katika County Assembly ya Bungoma. Muweke pesa kwa bajeti ya hospitali ya Webuye, pesa ambazo mumeahidi mkisema hapa, ili tuokoe maisha ya watu wa Bungoma. Bwana asifiwe sana. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu we, tembea na Yesu. Mheshimiwa Spika, tulipofanya mchango juzi usiku majira ya saa 3 nilikuwa Lendrix Waswa kwa ajali ya moto pale eneo la soko la Mahese. Biashara watu ziliteketea moto zikawa jivu. Muda mchache baadaye huo usiku ajali katokea na watu wawili wakapata majeruhi mabaya sana. Na nikampigia daktari wa Nikina nikamueleza, nashukuru ulishika simu. Na OCS akaleta Land Cruiser ikabeba majeruhi ikawapeleka hospitali. Kile naomba na kurudia, tusije kufanya ajali kuwa hekaya za Abunwasi. Ningependa nimalizie hapo kwa sababu tuko kwa majonzi. Naomba tuombee familia, tuombee serikali ya kaunti, watusikize na watufanyie kazi na tujenge kaunti ya Bungoma. Luwere kulola bandu befu, luwere, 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 luwere kulola bandu befu, luwere, luwere, Nyasaye akulinde. Niulize nisiulize? Mnataka niendelee kufanya hii kazi? Niendelee kusema ukweli? Niendelee kutetea watu wa Bungoma? Na wale wanaamini na tuseme amen.
Speaker and Your Excellency.
I want to appreciate you for the coordination that you did to make us come and be with these families that have lost their loved ones. That coordination still kindly extend our gratitude to His Excellency William Ruto, who has come in handy to be with the families of the bereaved. Niweze kushukuru makasisi ambao siku ile ya harambee niliwaomba kwa unyenyekevu kwamba kile tunahitaji sasa ni maombi katika sehemu ya barabara ambayo tunapata ajali. Makuhani wa Mungu mmesimama kwa pengo, na nataka kuwashukuru kabisa kwa sababu imeandikwa kwamba tuombe bila kugoma. Na madhabahu haya ya kishetani ambayo yanainuka, ni nyinyi kama makuhani wa Mungu mtaweza tu kusimama kwa pengo, ndiposa shetani aweze kushindwa. Nishukuru kamati ambao wameshughulikia matanga haya. I do understand and I know you have burned some midnight oil. Na mimi naomba tu wacha Mungu mwenyewe awape baraka kwa kusimama na wale wanaolia. But most importantly, I want to thank the medic team. MedSup, you did a great job. Within the human power, you did what you could do. And we want the same resilience to continue, that our people get proper service whenever they come to the hospital. So asante sana kwa kushughulikia. Kwa wale ambao mumepoteza wapendwa wenu, langu ni kusema tu poleni. Mungu tu ndiye mfariji mwema. Sisi tutasema na tuondoke, lakini majonzi ni nyinyi mtabaki nayo, na ni Mungu tu ndiye atakaye wapanguza majonzi. Sitaki kwenda mengi, niweze kumleta naibu wa gavana, alafu atatuletea gavana na tumalizie hapo. Mungu awabariki sana.
Asante. Right Honorable Speaker of the National Assembly, His Excellency, our Governor, the Church, the families that have lost their dear ones, honorable members, all our people who are mourning with these families. Nataka niwasalimu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa niaba yangu nataka niseme pole kwa jamii ambao wamepoteza wapendwa wao. Watu wetu, nataka niwaambie kifo uchungu sana. Na utajua uchungu ya kifo wakati imekufikia. Wakati ni mwingine unaweza fanya chochote ama useme lolote, lakini kifo ni uchungu. Nataka niseme poleni sana, Mungu awafariji. Nataka nishukuru kanisa kwa kusimama na familia hizi. Endelea kutuombea kama serikali ya kaunti na pia serikali ya national, serikali ya ngazi ya juu. Nataka nishukuru viongozi wetu kiongozwa na Mheshimiwa Spika. Janga hili imetuleta pamoja kama viongozi. Ni ombi langu kwamba tuendelee kukaa pamoja, kutembea pamoja kama viongozi wa Bungoma. Biblia imetuambia viongozi wanapokaa katika amani na umoja, Mungu anaamrisha baraka. So Mungu awabariki, Mungu awafariji. Nataka nichukue nafasi hii kumleta gavana wetu pia aweze kutoa pole zake. Karibu Your Excellency.
Basi asanti sana.
Nitaomba tutulie, tuimbe stanza moja ya wimbo Twende kwa Yesu. Twende kwa Yesu, mimi na njia atuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa asema njoo, hebu njoo na furaha taiona mioyo ikitakata sana kwako Mwokozi kuonana na milele kukaa. Basi punguza kidogo, it's a lot of feedback. The Right Honorable Speaker of the National Assembly ambaye amejumuika na sisi, wabunge wetu, wa bunge la kitaifa, masenators wetu wa Senate, viongozi wote, speaker wetu wa County Assembly na wengine wote ambao tumekuja hapa. Kwa sababu ya muda, allow me just to acknowledge a few leaders wasimame tu, because like they did say, familia zinataka kupeleka miili nyumbani. Lendrix Waswa, mahali simama tukuonekane. Asante sana. Nancy Kibaba. Nancy Kibaba ndio huyo, asante sana kwa sababu ya muda. Mulama Saddam kutoka Kimilili. Asante sana, kama nimeacha wengine sio ati nimekusahau. Allow me to make this statement as a CEO of this county. We gather here today with heavy hearts, united in grief as we remember the 16 precious lives that were tragically lost in the road accident that occurred on 9th of this month. What happened on that day shook our county to the very core. It was a moment of deep sorrow that reminded us how fragile life can be. Today's memorial service is not only a time of mourning, it is a time of reflection, prayer, and solidarity with the families and loved ones who continue to carry the immense pain of this loss. To the bereaved families, allow me to say this. Your pain is our pain. As your governor, this tragedy has touched me deeply. When 16 lives are lost in such a sudden and heartbreaking manner, it's not just the affected families who grieve. The entire county mourns. Bungoma stands with you, prays with you, and walks with you during this difficult season. Naomba tutulie. Please. Hata huyo Waswa mnamharibia. Please. I want to take this opportunity to sincerely thank our clergy and religious leaders for organizing and conducting this memorial service today. Your spiritual guidance, your prayers, and the comfort you have extended to the families and the community mean so much in moments like this. I also commend you for the special prayers that were held yesterday at the scene of the accident and along our roads, asking God to bring healing and protection to our people. Your presence reminds us that even in the darkest moment, faith remains our anchor. Ladies and gentlemen, as we mourn, we must also confront the hard truth about road safety. Too many families in our country continue to lose their loved ones on our roads. Every life lost is one too many. This tragedy must strengthen our resolve to promote discipline, responsibility, and caution on our roads. Drivers, pedestrians, law enforcement agencies, and all road users must work together to ensure that our roads become places of safe passage, not corridors of tragedy. No journey should end in such heartbreak. As the county government, we remain committed to strengthening our health systems so that when emergencies occur, our people can receive the best Possible care quickly and effectively. In this regard, I wish to reaffirm that we shall install a CT scan machine at Webuye Hospital. This investment will greatly enhance diagnostic capacity and emergency response, ensuring that residents in this region can access critical medical services closer at home. Let me also join those who have congratulated Dr. Wanikina and his medical team for doing what was practically possible to save the lives of those they tried. They tried their level best. We want to thank them. This will not bring back the lives we have lost, but it's part of the commitment to improving healthcare and saving lives in the future. As we remember the 16 souls we lost, let us also remember the lives they lived, their kindness, their dreams, their contributions to their families and our community. Though they are gone from our sight, their memory will remain in our hearts. To the families who mourn today, may God grant you strength, comfort, and peace during these difficult times. Nichukue nafasi hii kusema pole tena. Ile kazi mlituuliza tufanye kama county government, tumefanya kugharamia hii hema, kugharamia ile magari ambayo imebeba miili mpaka itawapeleka mpaka nyumbani mahali watapumzika, na ingine yote ambayo tumefanya kama county government. Pia nichukue nafasi hii kupitia kwa spika kushukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya kwa ule msaada ambao ametupatia hapa. He's a true friend. A friend in need is a friend indeed. Vile wanasema, kutuchangia 7 million at a go sio kitu rahisi. Kwa hivyo tunamshukuru. Na pia nikimalizia, niwaombe kwamba kuna Mheshimiwa Rais anatutembelea eneo hili kuanzia leo. Kesho atakuwa upande wa Cheptais, Chwele, baadaye siku ya Jumatano atakuwa kule upande wa Kimilili, alafu Alhamisi atamalizia kule Bungoma. Nataka niwaombe kwamba kama vile sehemu zingine, maeneo mengine ambapo anaenda, tumpokee kwa heshima yake kama rais. Tumfurahie, and then tutamwambia yale ambayo tunataka aendelee kutufanyia akiwa rais wa Jamhuri ya Kenya, because we are also part and parcel of this country. Wakati wa siasa ikifika ya two term, tutakuja kuwaomba ili tuweze kumpatia nafasi aweze kuendelea kutuserve kama rais wa Jamhuri ya Kenya. In this regard, na niulize viongozi wetu, wacha tuendelee kuungana pamoja vile tumekaa hivi tukisupport our speaker na wengine wote ambao wanataka viti fulani. Kwa hivyo kwa nafasi hii ya kipekee nichukue kumwalika the Right Honorable Speaker aje naye aweze kuomboleza. Asanteni sana.
Asante sana, tafadhali tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. God is good and all the time. Asante sana. Viongozi wetu wa dini, mkiwa mnaongozwa na chairman wenu rafiki yangu Bishop Haoya na chaplain wa county, familia za wapendwa wetu ambao walipoteza maisha kwa njia ya ajali, rafiki yangu Pastor Kinisu ambaye tulisoma na yeye shule moja, klasi moja, viongozi wetu, governor, deputy governor, senator, wabunge wetu wa Webuye East and West, mbunge wetu wa Kanduyi, Mama Koni nominated, Mama County wetu, Mheshimiwa Didmus, Speaker wa bunge letu na waheshimiwa MCAs na waheshimiwa wananchi. Kwanza ni kuwashukuru sana kwa kuja hapa kwa wingi kama kielelezo cha upendo wetu kama watu wa Bungoma kwa hizi familia. Tumekuja hapa kusimama na hizi familia tangu siku ya ajali. Munakumbuka siku ya Jumatatu usiku, a dark cloud descended on Bungoma and Webuye in particular. Kupoteza watu 16, tuongeze mtoto ambaye bado hajazaliwa, 17 lives, si kitu kidogo. Na hii ajali imeshitua nchi mzima, mpaka kule bungeni. Hawa wabunge wetu Investor na Dan waliniona nikawapatia nafasi, wakaongeza wabunge wengine, wakaongoza bunge kuomboleza vifo hizi. So this accident took a national dimension because it's not often that we have this kind of calamity. Na wananchi wa Bungoma na viongozi wetu, mumeonyesha mfano mzuri wa kusimama pamoja na hizi familia. Siku ya Jumatano tulihudhuria mazishi ya mzee Muislamu pale karibu na mahali tulikuwa na ajali, na tuliambiana ya kwamba lazima tufanye chochote tunaweza kadiri ya nguvu zetu kuboresha usafiri katika barabara zetu, kupunguza ajali, na wale madereva ambao hawajali wengine wanaotumia barabara lazima wachukulie hatua za kisheria. Mimi nataka kuwaomba wabunge wetu wa bunge la kitaifa na seneti, mkirudi bungeni, nimeongea na Kimani Ichung'wah kiongozi wetu, look at the Traffic Act and tighten the law on recklessness on our roads. Kuna watu wengi wanaendesha magari hawana license, gari ni mbovu, hawatii sheria, na ajali ikitokea kama hii, anawacha gari, anaingia kwa kichaka na haonekani tena. Sisi kama nchi, na hii inatoka kwa rais mwenyewe, tumeleta rambirambi hapa kwa hizi jamii, na niliwauliza hawa wabunge wetu wawili washirikiane na familia, tukaongeza ofisi ya governor, ya senator na ya mama county kuhakikisha yale yote tunataka kusaidia familia ifanyike. Tunamshukuru rais kwa sababu sio rahisi kutumiwa pesa mingi vile tulitumiwa. Rais alituma hapa shilingi milioni 7,500,000 kusaidia hizi familia na wale ambao bado wako hospitali, na tukachanga na hao viongozi wetu tukafikisha karibu milioni 14. Tunawaomba wabunge hawa wanao wapendwa wao wamekufa, wako hospitali, mfanye proper budgeting, msaidie kila mtu, ili wale watoto ambao wameachwa na wazazi baada ya mazishi, some of this money can go into an account to assist the children. Ule mzee amepoteza 6 members of the family. It is not easy. Losing one member of the family is bad enough. Losing 6 is a nightmare. Na tukiwa hapa leo, ndugu zetu wa Bungoma, mimi nataka kuwaomba wanasiasa wetu, tukiwa na janga kama hili likituleta pamoja, we forget our political differences and help our people. God does not sleep, God does not forget. Atawakumbuka hata nyinyi mkihitaji msaada. Najua tukija kama hapa, kuna wengi wamekuja kuomboleza, kuna wengine wamekuja kupigia, to clap for others. I want to beg of you young people, you don't know the pain these families are going through.
I want to remind you young people, you don't know the pain of somebody losing 6 members of his family. You don't know the pain of this young girl who spoke here losing her husband. You don't know the pain of all these people, what is going on in their homes, in their minds. Hata kama wewe unanipenda mimi Papa wa Roma, nitakasirika kama unakuja kwa matanga kama hii kuimba jina yangu. Lazima tuwajibike kama jamii, lazima tuwajibike. Tumekuja hapa kwa majonzi na tumekuja hapa kwa sababu tuna roho ya utu, roho ya kufikiria wengine ambao wameathirika. Lazima tukuje tuwasaidie. Hawa makasisi, mabishop wetu wameacha kazi zao kuja hapa kutuombea. Hawa viongozi wetu wameacha kazi zingine kuja hapa kutuombea na kuzungumza na sisi. Nataka kuwaomba vijana wetu. It is very good to be politically active and alert. It is very dangerous to misbehave in a public place. Kwa sababu huyo kijana mwenye kofia ya military nimekuona na anaweza kutuma polisi wakuchukue saa hizi. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Bandu befwe khokhusia abana befwe bubi. Khokhusia abana befwe bubi. Sonyala wachema sikata somanyile ofwile tawe. Ne wanja khukhola senya meno hapana. Mimi kama kiongozi wenu nataka kuambia wewe, ukitaka kupiga kelele simama barabarani upigie magari kelele. We will not allow you, whoever you are, wherever you come from, whatever you do, to come to a funeral and misconduct yourself in the presence of bereaved families. This we will not allow. Wale vijana hawajui nani amekufa, hawajui hizi familia. Governor, we must instill discipline in our community. Our MPs, we must instill discipline in our community. Ewe ne wichana ne masikano oyokela. Ewe somanyile luli wengene nefwe bakali. We will not allow this. And I want to speak very strongly on this. Baba Askofu, muombee watoto wetu. Kama wewe ni mwanasiasa ukitembea na vijana, hata nikiwa mimi, waambie when we get to a funeral, keep your cool, you'll sing for me when we are done. Then they will do that for you. Tunataka kumaliza hii maombi kwa kuwaomba ndugu zetu wa Bungoma. Hii ni matanga, hatutaki kuongea maneno mingi ya maendeleo, lakini mnajua hawa wabunge wamepitisha sheria katika bunge, National Infrastructure Fund Act, ambayo sasa ina unlock pesa. Hii barabara imeanzia Rironi, inakuja lane tatu upande huu, lane tatu upande ule mpaka Malaba. Reli imeanzia kule Naivasha inakuja Kisumu, ikujie Bungoma upande wa Bumula mpaka Malaba. Hii reli yetu ya zamani tayari tumepitisha sheria kuirevive ili ifanye kazi vile ilikuwa inafanya zamani. Wednesday nimekuwa hapa katika hoteli ya Mama County.
Ukienda huko kuna wazungu na watu ya KenGen wanafanya utafiti ya kujenga kiwanda cha stima, power plant worth $70 million. Hatujawahi kuwa na investment kama hiyo hapa Bungoma. Inawekwa pale katika Mwikhupo to stabilize our grid in Western region. Na hiyo ikimalizika, tumewaambia watajenga the power station ya kusambaza power hapa hapa Webuye, na hiyo inaleta kazi kwa vijana na mambo mengine. Pia mnajua rais ako kwa region hii, na tulipitisha kule bungeni na gavana akaambiwa afanye kazi yake hapa chini. Tunajenga hospitali kama MTRH Eldoret pale Sichei, shilingi bilioni 8 kutoka African Development Bank. Tayari tumemaliza kila kitu. Rais anakuja safari hii, next time akija within 2 months anakuja kulay foundation stone. Ili hii shida tuliko nayo, upungufu tunao katika Webuye au katika hospitali yetu ya Bungoma au ya Kimilili, we are going to have an MTRH replica here in Bungoma. Pia Mheshimiwa Gavana, nimeongea na rais leo asubuhi na nimemwambia lazima tuinue hii hospitali ya Webuye. Wewe fanya ile umeahidi, mimi nitafanya na rais ili ya kuinua hata zaidi. Tuwe na trauma center, tuwe na facility ya emergency, tuwe na facility ya ICU, tuwe na vitanda ya kutosha ili tushughulikie watu wetu, kwa sababu matibabu kikatiba kipengee cha 43 is a human right and everybody is entitled to it. Na tutahakikisha kila kitu inafanyika. Hapa Bungoma, mnajua tulipopiga kura iliyopita tulikuwa na shule mbili tu za national. Sasa tuko na 6 national schools: Kamusinga, Lugulu, Kibabii, Cardinal Otunga na St. Cecilia Misikhu hiyo tunaongeza, Kamusinga Girls tunaongeza. Tulikuwa na polytechnic hata moja hatukuwa nayo, sasa tuko na Sang'alo, tuko na Kisiwa. Kuinua Matili piwe iwe National Polytechnic. Na maendeleo mingi inakuja. Ile tunawaomba tu tushirikiane, tuungane, tufanye kazi na serikali. Rais anatoka tu hapa juu, Turbo ni jirani yetu, hata ikiwa imeshindikana namna gani hawezi kusahau majirani zake. Tumsupport, and by supporting us and him we are making things easier for us. Hata wale wenzetu wanazungumza siasa ya upinzani watakuja kugundua kwamba wengi wakuje kule tuliko. When we are together, our chances of getting what we want become easier and better. Sitaki kusema nizidi hapo. Mababa askofu, tunawashukuru, tunawaomba kwa sababu miili ni mingi, mgawane, mtume hata mapastors wenu waende katika kila familia wakati wa